E bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia leo ni suala la msanii kutoka Konde Gang. Tunamzungumzia Ibra hapa. Katika wasanii ambao wamebaki Konde Gang tunafahamu kwamba ni wawili tu, Harmonize mwenyewe pamoja na Ibra. So Ibra bwana, kuna kitu ambacho amekifanya leo ambacho kiukweli kimeonyesha wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi kuendelea, maendeleo yanaonekana kwa sababu tumeona kabisa kwamba Ibra sasa hivi amekuwa akishiriki akifanya kolabo na wasanii tofauti tofauti, lakini ukiachana na hiyo issue ya Ibra kufanya kolabo na wasanii tofauti tofauti, ngoma zake sasa hivi zimezidi kuwa zinafanya vizuri sana. So in short ni kwamba Ibra amekuwa akifanya kazi non-stop kwa mwezi huu hapa, na ni jambo zuri sana kuliona kwa msanii kama yeye. Sasa hivi karibuni bwana, wanasema kwamba hard work pays, na hicho ndio kitu ambacho tumenotice ni kwamba Ibra bwana, baada ya kujituma vilivyo ni kwamba tumeona kwamba matunda ameanza kuyaona ya kujituma kwake, kwa sababu Ibra mpaka hapa tunavyozungumza ni kwamba amenunua gari mpya. Tunafahamu kwamba alinunuliwaga Crown na Harmonize, ndio hiyo alikuwa anaitumia kwa muda wa miaka yote hii, japokuwa ukiangalia kwamba Ibra yeye alikuwa ametoka pamoja na Zuchu. Yaani Zuchu na Ibra wote walikuwa introduced kwa Watanzania kwa kufuatana, lakini Zuchu ameshafanya mambo mengi sana makubwa, amenunua gari Range, lakini pia vile vile alimnunulia mama yake Alphard na amemnunulia mpaka baba yake mzazi gari, anaishi kwenye gorofa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Ibra mambo kidogo yalikuwa ni tofauti, tulikuwa tunamuona na ile ile Crown ambayo alikuwa amenunuliwa na Harmonize, lakini at the end of the day, hatimaye tunaweza kusema kwamba Ibra na yeye pia ameamua avute mpira wa Kinyamwezi kabisa, gari hapa ya Kijerumani BMW, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni very impressive kwa kijana kama yeye kuanza kula matunda ya sanaa yake. So Harmonize bwana ameposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akimpongeza Ibra kwa kitu ambacho amekifanya kwa maendeleo hayo ya kununua gari aina ya BMW, na ameandika pale congrats broski new Ibra. Huu mwaka umeamua kuwasha sana. Harmonize ameandika hivyo. So ni kwamba in short ni kwamba Harmonize bwana amempa pongezi Ibra kwa kununua gari mpya, lakini pia vile vile amempongeza kwamba kwa mwaka huu bwana Ibra amefanya mambo mengi sana makubwa, na Harmonize bwana amemsisitiza Ibra bwana aendelee kukiwasha hivyo hivyo. Umeona bwana? Lakini pia amegusia upande wa malipo ya Ibra. Kwa kadri ambavyo Ibra anavyozidi kujibrand, kadri ya siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo na thamani yake pia akiwa kama msanii inavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo Ibra bwana, kama hivi umeona kabisa kwamba amenunua gari ya thamani kabisa BMW. Kwa hiyo basi hata kwenye suala la malipo ya show Harmonize amesema kabisa kwamba bwana wange ameandika kwamba amesema kwamba Ibra sasa hivi on stage you have to pay 25 million Tanzanian shillings. Ameandika hivyo kwamba Ibra sasa hivi thamani yake inazidi kuongezeka na hivi lifestyle yake inazidi kubadilika, basi hata kwenye show hawezi kupanda jukwaani bila ya kuanzia milioni 25. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na huo ndo ujumbe ambao ameuandika Harmonize kwenda kwa Ibra. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo kwa ujumla, na page ambazo zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho Ibra amekifanya bwana ni nyingi sana. Tukisema kwamba nyingi sana bwana, ni almost kila page leo walikuwa wameripoti kuhusiana na suala la Ibra kununua ndinga mpya aina ya BMW, jambo ambalo limewaimpress watu wengi sana. Watu wengi sana kiukweli wamempa pongezi Ibra baada ya kuonekana amenunua gari hiyo mpya, na ni kitu ambacho tunaelewa kabisa bwana, ukiwa kama kijana lazima uwe na gari ya kutembelea mjini hapa. So nataka nikuambie jinsi ambavyo baadhi ya page ambavyo zimeripoti kuhusiana na habari hiyo ya Ibra kununua gari mpya. Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika hivi kwamba bila milioni 25 Ibra hapandi stejini. Wakaandika hapa kwamba bwana Harmonize ameweka wazi kuhusiana na bei ya msanii wake Ibra ili aweze kupanda kwenye stage au kupanda jukwaani lazima alipwe zaidi, alipwe kuanzia milioni 25. Ukiachana na hiyo page, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba Ibra amenunua BMW, alafu akaandika kwamba mwanamuziki wa Konde Gang Ibra ameonyesha kuwa mziki unalipa baada ya kununua gari mpya kabisa aina ya BMW. CEO wa lebo hiyo ya Konde Gang Harmonize kupitia Insta story yake amempongeza sana Ibra kufuatia hayo.
Kufuatia hatua hiyo muhimu. Okay, ukachana na hiyo pia page nyingine wamesema kwamba Harmonize amemshauri Ibra asifanye show kwa bei che tena kwa sababu maisha yake ameshabadilika, ana gari mpya sasa hivi. CEO wa Konde Gang Harmonize baada ya Ibra kununua gari ya BMW kupitia Insta story amefunguka kuwa ndani ya mwaka huu Ibra amekuwa anafanya kazi kubwa sana, hivyo basi asihangaike wala asikubali kufanya show za bei che kwani mtaa umeshamkubali sana, hivyo waandaaji wa show mbalimbali lazima tu watamlipa Ibra hela ambayo anastahili. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo pia ni page nyingine imeripoti hivyo. Ukiachana na hivyo pia vile vile hapa kuna page wameandika kwamba Chinga amenunua gari mpya. Page nyingine wamesema kwamba bwana, bila milioni 25 humpati Ibra jukwaani. Ameandika hivyo, wakawa wamerudia hapa maneno yote ambayo Harmonize amemwandikia Ibra baada ya kuona kwamba Ibra amevuta gari mpya kabisa aina ya BMW. Hapo ameandika kwamba kupitia Insta story ya star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize amempongeza msanii wake Ibra kwa kununua gari mpya kabisa na kuongeza kwa kuandika kuwa msanii huyo kumpata kwenye show inabidi uwe na shilingi milioni 25. Harmonize ameandika congrats broski new car Ibra TZ, huu mwaka umewasha sana, wala usihangaike na show za bei rahisi, mtaa umesha kukubali, watafika bei tunazotaka, kwani wanaokuhitaji ni wananchi na sio promoters. Keep shining, gari lishawaka, waliokuwa unapoteza time wameandika kwamba waliokuwa unapoteza time wamegeuka mashabiki zako. Now to get Ibra on stage you have to pay 25 million Tanzanian shillings. Konde Gang for life. So Harmonize ameandika hivyo kwamba amedondosha hapo na vijembe kidogo vya hapa na pale, lakini all in all ni kwamba Harmonize amempongeza sana Ibra kwa hatua hiyo aliyoifanya kuonyesha kwamba mziki wake kumbe unalipa pesa anaingiza, na amesisitiza kwamba sasa hivi bwana Ibra, ili umpate on stage lazima ulipie zaidi ya milioni 25 za Kitanzania. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hiyo ndo thamani ya Ibra imezidi kuwa accelerate, imezidi kupanda kwa namna moja au nyingine, na sasa hivi bwana Ibra ili afanye show kwenye performance yoyote ile milioni 25 na kuendelea. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.